Walioenda kumkamata Polepole ni mapolisi 10. Katika hao mapolisi 10, juzi Abduli katoa milioni 50, milioni 50 kampa Mafere awape polisi hao asante waliofanya kazi vizuri kumkamata Polepole. Polepole ametolewa pale, wanasindikiza huo msafara kama saa 7 na kitu, saa 7 kama dakika 2 usiku. Anayejua Mafere, Muliro wanajua alipo na alikowekwa Polepole ni Kigamboni, palalindwa na polisi, sio hao polisi wa kawaida. Nitaangalia kwa sababu nilikuwa naandika kila kitu. Wanamsubiri Samia aje aongee nao, atoe tamko. Na birthday ya Kikwete, Polepole amepelekewa keki, anaambiwa kula, ni birthday ya bwana wako ambaye ulikuwa unamtukana kwamba atauliwa. Bwana wako ni birthday yako, kula keki hii ya mwisho. Anabonda bonda. Polepole ameumizwa kichwani, amefungwa usoni na nani meusi. Chumba alichokaa ni giza tupu, hawezi kuona, yani huwezi kuona chochote, ni giza, hajui aliko yuko sehemu gani. Mnachonielewa? Kinachosababisha nani Polepole asiuliwe, kaka yake alisema Polepole ana nini? Ana nini amemeza, sijui ana kitu gani amemeza, kama kumeza au umewekewa mwilini chip. Daktari wa Abduli, madaktari wa Abduli, mtoto wa Samia, wameenda kule kwa Polepole kumfunga hilo bandage la kichwani, na wakawa wanamuuliza wanataka hiyo chip, kwa sababu hiyo chip wanayojua alionayo Polepole, wakisema hata mtupe baharini watajua yuko wapi. Kwa hiyo Polepole akisema tu hiyo chip iko wapi, amekwisha. Ama kitu kingine kinachowezekana sana, Polepole inawezekana atamtoa pale, lakini wana asilimia kubwa sana, asilimia 70-80 ni tamko kutoka kwa Samia. Samia akitoa tu tamko, Polepole anauliwa. Na kitu kingine ambacho nimeambiwa ni kwamba Samia, no, hilo jengo ambalo amewekwa Polepole ni jengo lilijengwa na Paul Makonda. Paul Makonda ndiye aliyejenga hilo jengo. Paul Makonda anajua fika alipo Polepole. Hata Mdude, wanasema Mdude inawezekana asilimia kubwa sana yuko kule, kwa sababu ndiko naoweka. Wanasema kuna Mdude alikamatwa si do, nani, nimeandika kila kitu kwa naongea naandika. Kwa hiyo ambacho ningeomba sana ni, kuna watu nimeomba waje DM na hiyo nyumba, hiyo sehemu ambapo amepelekwa, kuna sema kipindi kile alitekwa Roma, alipelekwa Kigamboni Roma, Roma Catholic alikotekwa ndiko alipelekwa Polepole. Hilo jengo ndio linapelekwa kila mtu anayetekwa. Ngoja nije na nani nyingine, video nyingine. Nikwambie Samia, ngoja nikuibie siri ndugu yangu, mwachie Polepole. Una habari ndugu yangu kama unauliwa? Una habari kama unauliwa na hao hao watu baada ya kuapishwa? Unajua kama unauliwa baada ya kuapishwa ili Nchimbi ndo awe rais? Unalijua hilo? Baada ya kuapishwa wewe, nakwambia nina asilimia 1000 ambazo nimepewa ni taarifa. Baada ya wewe kuapishwa, na nimeambiwa hii taarifa ikitoka, sababu iko kwenye chimbo. Iko ni kwenye chimbo. Baada ya Samia kuapishwa, ndugu yangu unauliwa. Na ukisha uliwa, Machimbi huyo ndiye anachukua kiti. Sasa ndo watoto wako waona balaa zote zote unazozifanya, ndio tutakapolijua jiji la Afrika. Wamesema wamechoka, hawakutaki hata kusikia. Hao hao unaokula nao Samia, unaokoroga nao, hao hao ndo wanakumaliza. Hiyo hiyo meza, wasimamizi wako hapo nyuma, watu wako hapo nyuma, unaowaita hapo nyuma, Ikulu wote unaokula nao. Ndugu yangu, ukiapishwa tu ndugu, hutamaliza hata mwezi. Humalizi hata mwezi. Samia, nimeongea hivyo ili ujirekebishe. Na nimekwambia, nimeambiwa niongee kwa sababu ni kitu ambacho kiko deep, na mtu ambaye anaongea nao ni wale ambao wako Mafere hapa, mtu yuko hapa. Mafere hapa, mtu yuko hapa. Muliro yuko hapa.
Ya usalama. Idara ya usalama ndio inalinda hiyo sehemu. Idara ya usalama. Walipompeleka Polepole, wale hawakuruhusiwa kufika kule, wanafika sehemu hiyo wanaambia nyewe mnarudi. Akamchukua nani? Mwafere. Mwafere ndio aliwaambia jamani rudini. Mulilo walikuwa naye na Mwafere. Hiyo sehemu inalindwa na usalama. Usalama wa taifa ndio inalinda hiyo sehemu. Wale wa usalama wa taifa ndio wanalinda hiyo sehemu. Sasa ngojeni niwaambieni ndugu zanguni wa Tanzania, kwa staili hizi nimeambiwa na mtu mmojawapo aliyekuwa kwenye hilo grupu, polisi aliyekuwepo kwenye hilo grupu, walikuwepo wapo 10. Walikuwepo wapo 10. Abdul, kwa nini Abdul hajaenda kwenye sherehe ya nani? Ya birthday ya Kikwete? Kikwete mwenyewe anajua hiyo sehemu, kila kitu anajua. Abdul ametuma mwakilishi, hajaenda. Sisi Tanzania wamefanya utekaji kama kwao ni fashion. Tuwapinge kwa nguvu zote na free Polepole, mumwachie haraka sana iwezekanavyo. Polisi nyewe ndio mmemteka, mkimbie kute mjivurugue vyovyote vile. Sasa hivi nimejitoa fahamu, hata mtaki kufuatilia chochote kile. Mrudisheni Polepole akiwa hai. Mmemkuta ndani mwake amekaa ametulia, mmemfuata mle, mmempiga, mmemtoboa, mnakojua mmemtoboa nyie. Mumrudishe akiwa hai. Ninasema mimi tena kama nilichodangwa, mumrudishe Mheshimiwa Polepole akiwa hai. Nyie polisi mtandao wakina Kikwete, polisi nyie ndio mnahusika kumchukua Polepole. Nyie ndio suspect namba 1 kabisa, mmemchukua Polepole. Na mnajua kabisa Kikwete wewe ndio namba 1, Samia. Mnajua mliko mweka. Haraka sana. Mumwachie free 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 Polepole. Mumwachie haraka sana kenge nyewe usiku maanina. Ani walioenda kumkamata Polepole ni mapolisi 10. Katika hao mapolisi 10, juzi Abduli katoa milioni 50. Milioni 50 kampa Mafere awape polisi hao. Asante waliofanya kazi vizuri kumkamata Polepole. Polepole ametolewa pale, wanasindikiza huo msafara kama saa 7 na kitu, saa 7 kama dakika 2 usiku. Anayejua Mwafere, Muliro wanajua alipo, na alikowekwa Polepole ni Kigamboni, palalindwa na polisi, sio hao polisi wa kawaida. Nitaangalia kwa sababu nilikuwa naandika kila kitu. Wanamsubiri Samia aje aongee nao, atoe tamko. Na birthday ya Kikwete, Polepole amepelekewa keki, anaambiwa kula ni birthday ya bwana wako ambaye ulikuwa unamtukana kwamba atauliwa. Bwana wako ni birthday yako, kula keki hii ya mwisho. Anabonda bonda. Polepole ameumizwa kichwani, amefungwa usoni na nani meusi. Chumba alichokaa ni giza tupu, hawezi kuona, yani huwezi kuona chochote, ni giza, hajui aliko yuko sehemu gani. Mnachonielewa? Kinachosababisha nani Polepole asiuliwe, kaka yake alisema Polepole ana nini? Ana nini amemeza, sijui ana kitu gani amemeza, kama kumeza au amewekewa mwilini. Chip. Daktari wa Abduli, madaktari wa Abduli, mtoto wa Samia, wameenda kule kwa Polepole kumfunga hilo bandage la kichwani, na wakawa wanamuuliza wanataka hiyo chip, kwa sababu hiyo chip anayojua alionayo Polepole, wakisema mu hata mtupe baharini watajua yuko wapi. Kwa hiyo Polepole akisema tu hiyo chip yuko wapi, amekwisha. Ama kitu kingine kinachowezekana sana, Polepole inawezekana atamtoa pale, lakini wana asilimia kubwa sana, asilimia 70-80 ni tamko kutoka kwa Samia. Samia akitoa tu tamko, Polepole anauliwa. Na kitu kingine ambacho nimeambiwa ni kwamba Samia, no, hilo jengo ambalo amewekwa Polepole ni jengo lilijengwa na Paul Makonda. Paul Makonda ndiye aliyejenga hilo jengo.
Paul Makonda anajua fika alipo Polepole. Hata Mdude, wanasema Mdude inawezekana asilimia kubwa sana yuko kule kwa sababu ndiko naoweka. Wanasema kuna Mdude alikamatwa sido nani, nimeandika kila kitu kwa naongea naandika. Kwa hiyo ambacho ningeomba sana ni kuna watu nimeomba waje DM na hiyo nyumba hiyo sehemu ambapo amepelekwa, kuna sema kipindi kile alitekwa Roma, alipelekwa Kigamboni Roma, Roma Catholic alikotekwa ndiko alipelekwa Polepole. Hilo jengo ndio linapelekwa kila mtu anayetekwa. Ngoja nije na nani nyingine, video nyingine.